Sasha,
Kwa sasa napendeza, ila usijali tapata ananipenda. Moyo wangu naumia unapokuwaza, muda wangu we pia umeshapoteza, zimebaki hisia zinaniumiza, mingi tulopitia yananiliza.
kwa maana hiyo kuto kunipokelea simu zangu, kuniambia kama uko busy na kazi, kumbe uko busy na ule mpumbavu wako pale.
Harry, kwanza naomba ubadilishe kauli yako. Alafu nimesha kukataza kunifokea. Huyu sio mpumbavu kama unavyosema. Huyu mimi ni mgonjwa wangu.
Nyamaza wewe! Mjinga mmoja wewe. Huna mamlaka ya kunyanyua mdomo wako kwangu. Sasha, huna mamlaka ya kuongea chochote kile. So mwanaume wako munalishana mbele ya macho yangu. Tena mwanaume mwenyewe tahira ni chizi.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja.
Harry, hivi unajikuta nani wewe? Yaani unapata hapo ujasiri wa kunipiga ndani ya nyumba yangu? Nimekwambia huyu ni mgonjwa wangu. Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Nataka iwe mwanzo na mwisho kuja ndani ya nyumba yangu. Toka!
Nyamaza wewe!
Chumba shampiga, chumba shampiga, chumba shampiga.
Naomba usiongee uongo kwa ajili ya kumtetea. Ongea ukweli ili vyombo vya dola viweze kukusaidia.
Yule ni chizi.
Una uhakika kwamba yule ni chizi? Na kama ni chizi anawezaje kuua?
Ndiyo. Anaweza kuua.
Unaongea kwa kujiamini sana. Lakini endapo tukigundua kwamba yule sio chizi, basi naomba utambue kwamba sheria itakuwa nyuma yako.
Mimi ni daktari. Naijua vyema taaluma ya kazi yangu. Nina uhakika yule ni chizi.
Halo afande.
Tumejaribu kufanya vipimo vyetu kwa kina, lakini tumegundua kwamba huyu mtu ni mpungufu wa akili. Kiufupi ni chizi.
Okay, sawa, nimekuelewa. Majibu yanaonekana kwamba huyu mtu ni chizi, lakini naomba utambue kwamba hatutomwacha tu kwa sababu tumeambiwa huyu ni chizi. Tutaendelea kumfuatilia.
Afande, majibu yangu umeshindwa kuyaamini na vipimo vyenu pia hamuviamini. Okay, fine. Chochote ambacho mnahisi kwenu nyinyi ni sahihi, mnaweza mkakifanya.
Naomba utambue kwamba hii ni kazi yangu, na kama hii ni kazi yangu, basi lazima nishughulikie vile inavyopaswa kushughulikiwa.
Na mimi naiamini sana taaluma ya kazi yangu.
Hali sio shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimejaa. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, ni hata pengine.
Mchumba ndio ananiteka. Mchumba, mchumba, nimerudi, nataka unilishe. Mchumba, mchumba, mimi na njaa. Mchumba, mchumba, mimi na njaa, nataka unilishe. Mchumba, mchumba, Chumba. Mimi na njaa. Chumba.
Chozi la penzi umtoka mwenye
Wewe uliniahidi utamtibia mpaka apone, lakini cha ajabu umemkataa kama humjui. Kwa nataka kuniambia hutaki kutimiza tena ndoto zako?
Kwa hiyo ulitaka na mimi aniue kama alivyomuua Hari, si ndio? Mtu kaua mbele ya macho yangu, alafu bado unataka niendelee kukaa naye. Nana, mi ndo maana nimejitoa mapema kwenye hayo matatizo.
Sikia wewe, kama ingekuwa kukuua basi angeshakuua nyuma kabla hata wewe huyo Hari. Lakini amefanya vile kwa sababu ana wivu na anaonekana na mapenzi na wewe. Amefanya vile kwa sababu amekuona unapigwa mbele yake. Angewezaje kustahimilia wakati anakupenda? Hebu changanua akili yako basi.
Kwa hiyo mi ulitaka nifanye nini?
Sasa hilo ndo swali la kuniuliza. Sikia, nataka nikushauri kitu. Huyu ili umtibie vizuri, ni lazima kwanza ujue background yake. Fuatilia historia yake ya maisha yote mpaka hapa alipofikia. Ukishajua hapo, mimi naamini ndo utajua jinsi gani unamsaidia.
Itabidi nilifanyie kazi.
Fanya hivyo.
Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda. Moyo wangu naumia unapokuwaza, muda wangu we pia umeshaupoteza, zimebaki hisia zinaniumiza, mingi tulopitia yananiliza. Sawa, bora tunenda inshallah.
Samahani mdogo wangu, kulikuwa kuna huyu kijana namuulizia, sijui unamfahamu?
Ndio namfahamu, ila sio kivile.
Sawa, kwa hicho kiasi ambacho unamfahamu, unaweza kuniambia nitampata wapi?
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ndio namfahamu, ila sio kivile. Cha kukusaidia tu dadangu, kuna mama fulani hivi muuza vitumbua. Kwa mara ya mwisho nilisikia alikuwa akiishi humo.
Asante. Unaweza kunipeleka?
Sawa, twende.
Ni kweli huyu kijana namfahamu tangu utoto wake. Yuko hapa mtaani, anakuja anacheza na wenzie. Michezo yake mingi ni hapa nyumbani kwangu. Lakini baada ya kufariki wazazi wake ndo niliamua kumchukua na kuja kuishi naye hapa nyumbani.
Nimekuja kuchukua mrejesho wa mkopo ambao mliokopa. Na miezi miwili sasa hamjalipa. Nahitaji marejesho.
Sawa, nimekuelewa, lakini hebu kwanza angalia hii hali ya mgonjwa. Sio kama hatutaki sisi kulipa, tunahitaji sana kulipa mkopo, lakini huyo mlipaji saizi yuko kitandani namna hii, ana uwezo gani wa kulipa mkopo hapo? Ninachokuomba tuachie wiki moja tu, basi utarejesha mkopo wako. Inawezekana wiki moja Mwenyezi Mungu ameshamjalia kunyanyuka. Tarejesha mkopo wako kaka, nakuomba basi. Hebu basi tuonee huruma.
Sikia we mama, nikwambie kitu kimoja. Katika kikundi cha wapenda nao, watu wasumbufu ni nyinyi. Wengine wote wanarudisha pesa kwa muda mwafaka, lakini nyinyi mmekuwa wasumbufu wasumbufu, miezi miwili hamjalipa, afu nikae tu kimya. Sasa basi, yani niwaambie kitu kimoja. Sisi tunapotoa pesa tunahitaji turudishe pesa ili bali tuzungushe, kwa sababu mnapokaa nazo nyinyi pesa, uchumi sisi tunashuka kiuchumi. Si umeelewa? Tunahitaji tupande kiuchumi, nyinyi mnatushusha kiuchumi. Sisi iko kitu hatukijui. Sasa basi, nadhani mliweka nyumba zamana hii. Nadhani hiyo wiki moja mlioiomba mimi basi nitawapa, lakini kama hamjatimiza wajibu wenu, tunapiga nyumba mnada. Full stop. Nimemaliza, sina mjadala wa kitu kingine chochote. Sawa, kwa elini.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, ni hata pengine Tatizo tumeumbiwa waja. Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja.